Upande wa madiwani vipi, nani alirudia au wote ni wapya?
Kwenye swala la madiwani niweze kusema kwamba kwenye hili jimbo la Chamazi, kwenye kata ya Chamazi madiwani wote waliokuja ni madiwani wapya. Kwa hiyo ni madiwani wapya ambao walikuwa hawajapata nafasi ya kuongoza sehemu yoyote ile katika nafasi ya udiwani. Kwa hiyo tumepata diwani mpya ambaye anakuja na vitu vipya. Kwa hiyo tunasubiri tu kutekeleza yale mambo ambayo alituambia kwamba mimi nitafanya vitu fulani, sera zake ambazo alituahidi kuzifanya mpaka sisi tumempatia dhamana hii, ndo tunasubiri sasa kuweza kuziangalia, kuweza kwamba kweli ataweza kufanya kitu hicho alichotuahidi kukifanya.
Na kwa nini imetokea kuwepo kwa madiwani wapya? Ina maana hili jimbo au hili kata hakuwepo diwani hapo?
Kwamba diwani alikuwepo, lakini sisi Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho kinaendeshwa kwa misingi ya demokrasi. Kwa hiyo kwamba mtu ambaye tunaona kwamba anafaa katika ngazi, anafaa katika nafasi ya udiwani, basi ataweza kupata nafasi hiyo ya udiwani. Na hata aliyekuwepo kwamba kipindi hicho na yeye anaweza kulizia, kwa sababu hakuonyesha nia. Ni kwamba ni demokrasia. Demokrasia hii inaweza kumruhusu mtu yoyote yule kufanya kitu chochote katika ngazi yoyote ile ya uongozi. Kwa hiyo diwani aliyekuwepo hakuonyesha nia ya kwenda kugombea na katika nafasi ya udiwani. Na yeye kafanya mambo mengi makubwa sana ambayo na hata yeye angerudi tena kwenye nafasi hii, nadhani pasingekuwa nani, ingekuwa ni pata shida, kwa sababu kama mwenzake mbunge karudi na akapata nafasi hiyo, na nina imani kwamba yule angerudi tena na angeweza kupata nafasi hiyo ya udiwani, kwa sababu amefanya vitu vingi mpaka sasa hivi. Tulikuwa tuna ni vitu ambavyo tunajiuliza kwamba yale mambo ambayo alikuwa ameyaplani, mambo ambayo alikuwa ameahidi kuyafanya, kwamba huyu diwani ambaye atakuja ataendeleza vile vile au ataweza kupoteza. Lakini na imani huyu diwani aliyekuja hivi sasa hivi Ngelea ataenda kwa spidi zaidi sana kwa hicho alichokifanya, kwa sababu ni uongozi, hii ni zamana kwamba pale alipofikia diwani alikuwepo, basi huyu anakuja kuendeleza, na mwisho tutafanya kile ambacho tutakitegemea kukipata, tutakipata kwa wakati sahihi. Na CCM tuna watu, kwa hiyo tunaamini kwamba ndio maana uliona michujo ilipoanzia ngazi ya kata mpaka imefika huko. Kwa hiyo taifa, kwamba hadi ngazi ya taifa. Kwa hiyo tuna watu ambao tunaamini, kwa sababu tunajua kwamba huyu mtu tukimpatia kijiti hiki ataweza kufanya. Hatuwezi tukashtuka tu kwamba tukatoka from nowhere mradi kwamba huyu tumpatie ubunge, hapana. Mtu lazima afanyiwe assessment, lazima mtu tumwangalie vizuri, tumchunguze, kwamba ndio maana uliona wengine ambao walirudi. Kwa hiyo kuna vitu fulani ambavyo hawakuwa navyo, lakini haijawanyima ridhaa tena hii, kwa sababu watarudi tena vile na vile. Kuna vitu ambavyo huenda alikuwa amepunguza kwa wakati huo, kwa hiyo watafanyia tena marekebisho ili waweze kufanya vizuri na wakarudi tena wakagombea nafasi hizo na wakapata. Kwa hiyo kwa vile ambavyo tumesema kwamba diwani aliyekuwepo kwamba inaweza ikaleta na hapana, haiwezi, kwa sababu sisi CCM tuna watu wengi. Ukitaka kuangalia ni chama tawala. Kwa hiyo kama chama tawala tuna watu ambao wakiingia kwenye nafasi huwezi ukaona pengo au ukaona kwamba kuna nyufa, hapana. Kwa hiyo lazima vitu vitaenda kwa wakati, kile kile alichokuwa amekipanga diwani aliyepita, ndo hicho hicho ambacho atakuja na misingi na vingine vitaongezeka kwa zaidi. Na ndio maana tumeamua kumpatia nafasi hii kwamba kama diwani huyu hakuonyesha nia, basi huyu mtu ataweza kukidhi yale matakwa ya wanachamazi.
Katika moja ya kampeni kati ya diwani na mbunge, kuna kampeni zao walipiga kuhitimisha kitu fulani katika hili jimbo au kata la Chamazi. Moja ya kitu ambacho walichokuwa wanapigia sana kampeni kwamba watatekeleza, hasa hasa hao waliopita kati ya Chaulembo na huyo bwana huyo Majidi, kipi walioahidi kwamba watakifanya baada ya kupita, na mpaka sasa hivi naona washapita, wajumbe washapitisha, bado tu kwenda kushindanishwa na vyama pinzani.
Kwanza kabisa niwapongeze sana kwa kurudi katika nafasi hizi, maana kuna vitu vingi ambavyo walikuwa wamevianzisha. Ukitaka kuangalia hapa nani, kuna shule hapa, shule ya msingi Kiponza. Shule ya msingi ile kuna nguvu kubwa sana ya hawa viongozi wetu, diwani na mbunge Abdalla Chaulembo. Ni nguvu kubwa ambayo wamewekeza mpaka sasa hivi ile shule inaonekana. Na shule mwenyewe utaipenda. Ni shule ambayo imejengwa kwa viwango vikubwa. Na shule hii ilipokamilika shule hii, wanafunzi wa hapa Chamazi wa Kiponza ni wanafunzi ambao wameonyesha juhudi kubwa. Kwa hiyo mpaka mitihani iliyoisha ni watu ambao wameongoza kwa wastani mzuri sana katika shule ukilinganisha na shule nyingine za hapa karibuni. Kwa hiyo mtu nguvu ile aliyoionyesha mpaka sasa hivi tunajivunia mavuno kwa wanafunzi wetu kufanya vizuri katika swala la elimu. Kwa hiyo tumeona ni mtu ambaye anathamini sana swala la elimu, lakini angekuwa mtu mwingine angeenda kudina vitu ambavyo havileti maendeleo katika jamii, lakini yeye katika swala hili la elimu ameonyesha nguvu kubwa sana. Mpaka sasa hivi wanafunzi kila kitu kipo cha kutosha, madawati, wanafunzi wanakaa katika sehemu nzuri.
Naona madarasa ya kueleweka. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimeongeza taaluma, taaluma imeongezeka katika shule hii ya Kiponza. Na kingine ni barabara. Ukitaka kuangalia kuna barabara yetu ya Kiponza imeingizwa kwenye nani sera, kwenye mpango wa serikali kwamba ni barabara ambayo itajengwa, ni barabara ambayo itawekewa lami. Kwa hiyo tunafurahia sana nani ni muda wetu sasa hivi kujivunia kwamba kweli mtu huyu amerudi kwenye nafasi hii. Kwa hiyo ile miradi ambayo alisema kwamba itatekelezwa itatekelezwa. Ukitaka kuangalia kutoka hapa, kutoka hii barabara ya kutoka hapa Kisewe kwenda mpaka huko wapi Kitonga, kwenda mpaka Kitonga ni barabara ambayo na yenyewe imewekwa kwenye mpango wa serikali.
Kwenda Kitonga.
Kwa hiyo ni barabara ambayo na yenyewe itatengenezwa kwenye viwango vya lami. Kwa hiyo mtu kama huyu ni mtu ambaye inatakiwa tujivunie sana kwa mambo mazuri aliyofanya. Kwamba kitu kingine sisi vijana, maana amefanya mpaka sisi vijana tuipende tena siasa. Lakini kiongozi huyu anafikika, ni mtu ambaye ukipiga simu kwamba kiongozi na ukimuita kwamba sisi tuna tukio fulani anakuja kwa wakati. Kiongozi kuna changamoto fulani imetokea hapa, anamwambia basi kama yeye hatofika basi atamtuma mwakilishi. Kwa hiyo watu kama hao ndio tunaotaka kwenye jamii. Na mtu kama huyu akipita kwenye nani katika nafasi hii ni mtu ambaye tunafurahi sana kwamba kweli yale mawazo ambayo tulikuwa nayo, vitu ambavyo tulikuwa tunatamani basi vimeweza kufanyika. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ameweza kuchangia sana katika nani mtaa wa Kiponza. Ukitaka kuangalia pale kuna ofisi yetu ya Chama cha Mapinduzi, ofisi ambayo yeye amewekeza nguvu kubwa sana. Huyo Abdalla Chaurembo amewekeza nguvu kubwa sababu ukienda pale ukiangalia ofisi yetu ni ofisi ambayo inavutia. Ukiangalia ofisi ile inajengwa tofauti na hii ambayo tunataka tuhamie kwetu, na ofisi ambayo kubwa, kwa sababu tuna wanachama wengi ambao ofisi ambayo ikifika kweli mtu aseme kweli Kiponza kuna viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Pia pale kama umefika pale ofisini, kuna ofisi yetu tuna nani imejengwa pale Umoja, umeona pale shina la Umoja wa Vijana CCM ni nguvu sana alivyoiweka Abdalla Chaurembo. Kwa hiyo maana tukimuita kwamba ukiangalia vijana tu wanakuita kwamba mheshimiwa njoo, mheshimiwa ambaye ni nani mbunge wa jimbo la kipindi hicho bado alikuwa jimbo la Mbagala, na jimbo la Mbagala amefanya mambo makubwa makubwa. Sasa ukitaka kulinganisha jimbo hili limeshagawanywa, imekuja ni majimbo, imekuwa ni jimbo ambayo chama zinajitegemea. Jimbo lile kubwa liweza kufanya mambo haya yote ambayo tunaongelea kwamba kila mtaa aliweza kugusa katika swala la elimu, swala la maji, afya, hospitali zimejengwa, amesimamia. Sasa itakuwaje kwa hili jimbo ambapo imegawanywa imekuwa jimbo dogo sana? Na kwamba ni vitu ambavyo tunaenda kunufaika na jimbo letu kama lilivyogawanywa hivyo, tunaenda kunufaika na vitu vingi. Kwa hiyo mwenyewe. Kwa hiyo mara nyingi umeona watu wengi kwenye nafasi za udiwani au bunge au nafasi zozote zile wanakuwa wametuma sana, wanakuwa wanatuma sana wawakilishi. Lakini ukiona mtu amechukua dhamana, sisi kama vijana tumemuita amefika pale katika ile tukio. Kwa hiyo ni mbunge ambaye anatakiwa athaminiwe sana, na vile akitangaza hivi vitu chochote kile nacho, sisi kama vijana tutamuunga mkono kwa swala lolote lile, kwa sababu make tumemuita kwa muda fulani na amekuja kwa muda huo huo, basi huyo mtu hatuwezi kumpoteza kwa vitu vyote vinavyohitajika.
Kwa kumalizia, una lipi la kuwashauri hao ambao wamechaguliwa kwenda kuwania iko kiti cha udiwani pamoja na ubunge?
Kitu ni kwamba uongozi ni dhamana, na uongozi, kiongozi yote anapangwa na Mungu. Ukiona mpaka sasa hivi Abdalla Chaurembo mbunge wetu tumekuamini tena, tumekupatia tena miaka 5 mingine, na tutaendelea kupatia miaka 5 mingine. Sio kwamba ndio imekuwa mwisho. Ukifanya zaidi kama ulivyofanya sasa hivi miaka mpaka mwenyewe utatoka mwenyewe utuambie kwamba jamani, sasa imenichosha, naomba niende nikapumzike. Kwa hiyo tunamwamini sana kwa zile sera ambazo alituambia, ile kazi aliyoifanya, kama mpaka sisi vijana tunajivunia. Wana Chamazi vile vitu ambavyo walikuwa wamemuomba, sera ambazo alipita nazo, ile miradi yote ambayo alikuwa ameanzisha mpaka sasa hivi tunaiona, basi tunaomba aende aimalize, aitekeleze vizuri. Tumempa dhamana hiyo aweze kutekeleza hiyo sera alizotuahidi sisi katika swala la elimu, afya, kina mama. Mpaka sasa hivi kuna mambo kidogo bado changamoto hizo, kwa hiyo ataenda atafanya vizuri. Kwa hiyo nimpongeze sana kwa nafasi tuliyompatia, aende afanye vizuri, tutaendelea tena kumwamini zaidi zaidi sana. Sisi tunasema popote alipo na sisi tupo, kwamba vijana sasa tunasimama na Abdalla Chaurembo, chochote atakachofanya, chochote atakachotaka tufanye basi tutafanya. Na pia kwa nani Ngilea, Majid Ngilea, sisi kama vijana tumefurahi sana mpaka sasa hivi imekuwa ni thamani, unatembea hata nani mtaani unatembea kifua kipo mbele, kwa sababu kijana ameenda kutuheshimisha sisi kama vijana, amepata nafasi ya udiwani. Kwa hiyo sisi akiharibu yeye basi na sisi tu tena hatupata tena nafasi nyingine, kwa maana watu watakuwa na ile kwamba kijana wetu tuliwapatia, lakini ona hakuna maendeleo. Lakini chochote kile atakachokifanya sisi, atakachokifanya katika miaka 5 hii tuliomwamini kumpatia, basi tuliompatia hii, Kwa sababu hakuna tena mtu mwingine, hakuna chama ambacho cha upinzani ambacho kinaweza kasimama na kikapata nafasi kwamba kikaongoza jimbo hili la Chamazi, hapana. Au hakuna chama ambacho katika Tanzania hakuna chama ambacho kitamtoa mgombea ambaye ataenda kusimama na Abdalla Chaurembo akapata nafasi ya kuwa katika kuongoza jimbo hili la Chamazi, hapana. Yaani kwa sababu hapa huyu ndo mbunge na huyu ndo diwani ambao wote wamepita. Hakuna chama sasa hivi kwa sera tulizonazo, kwa ilani, kwa dira tulionayo, ilani ya Chama cha Mapinduzi kilivyoeleza, hasijaona bado mgombea katika kata hii ya Chamazi kwenda kuwatoa watu. Kwa hiyo hawa ndo wajumbe, hawa ndo wabunge, huyu ndo diwani. Kwa hiyo nafasi hizi tulizowapatia waende wazitendee haki. Tunasema kwamba Majid Ngililea mitano tena. Tunasema Abdalla Chaurembo mitano tena. Mama Samia Suluhu Hassan mitano tena. Tunatamba naye na bado tuko naye.
Asante sana ndugu katibu wa hamasa wa hapa Kiponza jijini Dar es Salaam. Na hapa bado nipo na umoja wa vijana hapa Chamazi jijini Dar es Salaam katika mtaa wa Kiponza.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili kupata taarifa zetu zaidi.